Are you invited for tomorrow's Madaraka Day festivities? You're not?
Mi sitaki.
Oh, uliinvitiwa ukakataa.
Sasa unajua walini invite ya kwenda US. Alafu wakanitoa kwa list.
Hello. Wakaga.
Wakanitoa kwa list last minute.
Ah.
Alafu sasa waniite ya Bungoma. Siendi.
Utaenda?
Niende nilikuwa naenda ushago.
Bro, utafanywa ile kitu usipoenda.
Gani? Mi siendi. Si ya US walinitoa kwa list.
Me may have been invited as a traditional dancer na kidrum huko.
Na uzuri wahitaji drama, kuna tumbo kubwa.
Boom, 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 boom.
Sio kuna tumbo kubwa?
The whole time.
Piga tu hii tumbo. But why you not making business na hii tumbo yako?
No, tumbo with my stomach. Which
I think you are lazy.
What the hell is wrong with you? What's my stomach has to do with anything?
No, nafikiri wewe ni no ile. Huwezi kuwa na tumbo kubwa na ufanye biashara na wacha nikwambie na kubody shame.
You cannot be. Are you mad? Why are you body shaming me here? Mogoroki.
Siuende ushtaki kwa chairman. Kuna watu wawili ambao nafikiria wanacheza na biashara. Mtu ambaye ako na tumbo kubwa na mtu ambaye ako na nyashi kubwa. You are playing with business.
Okay, Nyash people did work it.
Yeah, I mean, ask Vera, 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 Vera Sidika.
Yeah, he made money for her.
Sasa this is
So now, what are you to say?
so now tukishoot Mr. Right season 1 almost like 5 years ago.
Right.
I remember the following day I was flying, nilikuwa naenda US. So suitcase ilikuwa hapo nje tukishoot. So I've never met Vera. So Vera akaniuliza, "Ofweneke, kila mtu hutaka kushika nyashi yangu, mbona wewe hautaki?"
Okay. With such confidence, alikuwa anakuambia hivyo.
Akanilazimisha.
Ukafanya hivyo?
Nilienda cancel.
Yeah, it's not the same. Once you do it, because hata mimi nilikuwa in some video with her and Prezo.
Mrs. Wamboka anasikiza hii story.
No, why are you making me do these things, bana?
You know, you want to touch until you get the opportunity.
Then you don't want to.
Then you don't want to touch.
You're like, hey, wait a minute.
Brother niliambia Vera, hii, I was like, Vera nimeokoka.
Yeah, it's not right.
Siku zangi hizo vitu.
No.
Mimi hata yangu siku zangi.
Mimi sipendi kuguza.
Lakini mkono kwa wapi? Okay, niambie kitu kuna kuniambia. Kabla tuzingatie.
Oh, wewe zingatia kwanza.
Nizingatie kwanza.
Zingatia kwanza.
Wacha kwanza. Oh, bit is.
Yeah.
Na bit siku hizi anakula biscuit sana.
Ni kazuri.
Hapana, mimi am worried.
Kanapenda bika.
Unajua Beatrice ametoka tu maternity leave a few months ago. Alafu anakula biscuits tena. Na
Ni member ya biscuit.
mimi nimeogopa Beatrice. Ametoka tu na inakaa ni craving.
Beatrice wa mabika.
Beatrice hata si Beatrice Maganga, ni Beatrice wa Mabika. Mimi anakula biscuits.
Na zinakuwa tamu, ushakula biscuit zake?
Mimi nilikula nikaogopa. Pia mimi naweza shuka nimepata.
Hey, biscuit za Maganga ziko sawa wewe.
Maybe ziko na uganga.
Unajua half wake ni wa dushnyao. Ukipigwa nyashi yako dushnyao alafu utakuwa ukikaa wapi?
Hapo unajua nyasha ipo nangi. Mwenye
He better apologize to Mabika.
umeona msee mwenye ana mnyashi imeshutiwa, so ni mguu mmoja tu inafanya kazi akiimba praise and worship.
That's the worst ever. Why did you have to go that way? Shida yako inakuwa gani? Why you so twisted like Keith Sweat?
Hata tukiwa Mashemeji Derby, so you know Felix marketing.
Yes, Owiti.
Felix Owiti ni, unajua ni Felix Owiti is a stammerer.
Oh.
Ni mtu wa kigugumizi.
Yes. Ni lineage ya Moses. Yeah.
Lakini nilikuwa unajua nilijaribu kujiuliza tukiwa na Samande na Wamzi.
Kwa nini?
Ikifika wakati wa kuomba, haikai ni kama Felix anagugumiza.
Ya kuomba Schmosen.
Kuagiza wakati Felix anaomba ligidishi. Unajua stammerers kigugumizi
I want the yeah. Maybe that's where producer wa house music alitoka. Because all songs start like that. Maybe hey, cut the beat. I can't cut the beat.
Fanya hivi, natoka nje. Na unisaidie kwa hii kazi.
Okay, sawa. Nataka bika?
Ndapatwa na bito.
Ah, sawa basi.